Bado tupo kwenye wakati ambao tunaamini katika work rate ya timu nzima. Yaani tunasema huyu akiwepo tunapata matokeo.
Eh.
Unajua sasa hivi kwa mfano wenzetu wengine kuna mtu ambaye ameibeba mgongoni. Akwambia Guisa akiwepo hatuna mashaka. Na ndio mtu ambaye anaogopeka sana na opponents. Fahamu kwenye michezo mitatu ya mwisho ameweza kufunga goli 6. Si ndio?
Ndio.
Sababu alifunga hat-trick kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia, akaja akafunga magoli mawili. Juzi tena akaamua mchezo dhidi ya DRC Congo akashinda kwa ushinda goli 1-0. Kwa kwenye michezo mitatu ya mwisho amefunga goli 6. Sasa unaweza kuona mchezaji kama huyo, maana yake ingekuwa hizo numbers kuna mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania yuko nazo, maana yake ningesema naenda na yeye, si ndio?
Ndio.
Lakini tunahitaji performance ya timu nzima ili kuweza kuwa beat Guinea. Kwa hiyo ukiniuliza nani mchezaji gani nikimuona uwanjani naweza tukapata matokeo, kwangu mimi naona mchezaji wangu wa muhimu wa siku ya leo mimi nadhani ni Hemed Suleiman Morocco.
Ni Hemed Suleiman Morocco.
Kwa nini? Kwa sababu tunaamini yeye ndio ana direction ya Watanzania kwenda kufuzu. Anafahamu Guinea, si ndio? Anafahamu weaknesses zake, anafahamu strengths zake. Yeye ndio anafahamu wachezaji wa Taifa Stars ambao wako nao kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia anafahamu yupi ambaye anafaa kwenye mbinu zake. Kwa hiyo yeye ndiye anafahamu ni aina gani ya mtego ambao ataenda kuwaekea Guinea waende kuwa win. Na hiyo sasa inategemea na mbinu ambayo yuko nayo, lakini pia ubora ambao yuko nayo na udhaifu ambao yuko nayo Guinea. Kwa kwangu mimi mchezaji wangu bora leo nadhani Hemed Suleiman Morocco akiamka vizuri.
Akiamka vizuri.
Kwa namna ambavyo nimemtazama Guinea kwenye michezo, I think almost michezo yote ambayo nimepata nafasi ya kuitazama. Nadhani nitazama mchezo dhidi ya Ethiopia, nitazama mchezo ambao alishinda na DRC Congo. Mchezo wa kwanza alifungwa ugenini pale Lubumbashi, lakini pia michezo miwili ambayo ameshinda dhidi ya Guinea na hata jana juzi kwenye ile mchezo ambao alishinda na DRC Congo. Ubora ambao wako nao watu wanapenda sana kupitia pembeni.
Ndio.
Alafu wanapenda kupiga cross wakiwa na faida ya wachezaji wao, kimo cha wachezaji wao. Guisa namna ambavyo amekuwa akitumia zile cross ambazo zimekuwa zikipigwa, amekuwa ni mzuri sana kwenye head, lakini pia kwenye area balls zote amekuwa na work rate nzuri. Kwa hiyo Guinea mara nyingi sana wanaenjoy kupiga crosses na ni wazuri pia kwenye free kicks kwa sababu height yao inawaruhusu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ubora ambao wako nao hawa watu, sio watu ambao wanapenda kucheza mpira. Yaani ni watu ambao wanacheza very direct football. Yaani wanatamani kwenda kushambulia. Yaani pasi mbili pasi tatu wamefika golini. Wanapitia sana kwenye flanks zao za pembeni. Hata kwenye mchezo mmoja tu ambao tuliona walimiliki game kwenye eneo la katikati, kwenye flanks za pembeni, kwenye mechi dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao alicheza, mchezo wa kwanza kabisa ambao alipoteza goli 1-0 pale Congo. Lakini michezo mingine yote wanacheza very direct kwamba tunahitaji matokeo then tunapiga mipira mirefu, hasa wanapenda kupitia pembeni, lakini pia ni bora sana kwenye set pieces. Sasa ubora ambao wako nao hawa watu, maana yake pia lazima si tuwe bora kwenye maeneo ambayo wameonyesha wako bora. Kwenye set pieces inabidi tuongeze umakini sana, either kwenye eneo la 18 ama nje ya 18 kidogo, ama corner fouls ambazo hazina msingi. Nadhani ndio maeneo ambayo tunatakiwa tukacheze kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu ni wazuri sana kwenye mipira ya juu.